Ya, haleluya watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu amenipa neema nije niseme nanyi kama umma wa Tanzania, kuwapa taarifa kwa namna moja au nyingine, lakini hasa kuna kipande fulani cha umma wa Watanzania ambao nataka kuongea nao, hasa ni wale ambao kwa namna moja au nyingine wanashiriki sehemu ya kunikuza, kunilea na kufanya nifike hatua hii niliyonayo. Kwa maana hiyo, ziko nyakati ambazo labda wangetaka nifike au niende hatua fulani sawa na mapenzi, matamanio au matakwa yao. Tumia nafasi hii kuongea nao wote, iwe ni ndugu zangu kwa namna moja au nyingine, na hata watu wengine ambao naweza mkawa tu mna mapenzi binafsi na mimi, kwamba ni wakati mwingine natoa tena salamu za buriani, lakini pia natoa tena namna mbalimbali za angalizo ya kwamba kwa maisha ambayo tunaishi sasa ndani ya Tanzania ni maisha ambayo serikali hii haihitaji mtu yeyote atakayeongea namna yoyote ya wao kukosea. Na ni kwa sababu hiyo, ukishakuwa ni kiumbe unayeongea makosa yao, unayeongea wapi hawafanyi sawasawa, unakuwa ni mmoja kati ya kiumbe ambao ni adui yao mkubwa. Maandiko alichosema ni kwamba amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno. Hiyo ni Mithali 28:23. Lakini kwa bahati mbaya katika serikali hii ni kwamba amkemeaye mwenzake ni mtu ambaye atakuwa anachukiwa kuliko yule ajipendekezaye kwa maneno. Na ni kwa sababu hiyo ninayo haja ya kuongea tena na tena. Niliwahi kuongea, lakini nina haja ya kukumbusha ili kwamba kama zile video zangu za nyuma zitaonekana, basi hii ya karibu ionekane na iwe na uwezo wa kumaliza mambo kwa kirahisi zaidi au kwa wepesi zaidi. Ni kwamba natoa salamu za buriani kwa kuwa mimi ni mmoja kati ya mtu niliye mstari wa mbele sana kuongelea maonevu yoyote ambayo kikosi kazi tunaweza kuwa tunapitia na watu wengine wa Tanzania wanapitia. Kwa maana hiyo, katika moja kati ya watu ambao wanaweza kuwa wanapigiwa hesabu na kuwa karibu sana na kinywa cha mamba, mmojawapo ni mimi. Kwa maana hiyo, ninaona maana ya kutoa tahadhari kwa ndugu zangu wote, kwa sababu naweza likatokea la kutokea, aidha nikakamatwa, aidha nikafungwa, nikafunguliwa kesi, au kwa vyovyote vile hata kuuawa. Na kwa sababu hiyo ikaonekana ni kama sasa kanisa lilikuwa linamharibu akili huyu mtu, ni kama angesoma angeenda kuwa daktari, kwa kweli ulokole ni kama uchizi. Siku moja babangu mzazi aliwahi kunipigia simu na kuniambia, acha kukemea mamlaka, acha kukemea wenye vyeo, acha kukemea serikali. Nilimwambia neno moja ya kwamba Yohana Mbatizaji tunamsoma kwenye Biblia, aliuawa kwa sababu ya kumwambia Herode si vyema kuchukua mke wa Filipo ambaye alikuwa anaitwa Herodia. Si vyema kumchukua Herodia mke wa Filipo mdogo wako. Ni kwa sababu hiyo Yohana aliuawa. Some kidogo katika Luka 3 mstari wa 10 na hapa. Some kidogo tu kwamba Luka 3:18, basi kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu, kwa maonyo mengine mengi aliwahubiri watu. Lakini mfalme Herode alipokaripiwa na yeye kwa ajili ya Herodia mke wa nduguye, Na maovu yote aliyofanya Herode, aliongeza na hili juu ya yote, alimfunga Yohana gerezani. Katika kumfunga Yohana gerezani, hakuishia kumfunga, baadaye alikuja kumkata kichwa. Sijajua sana wazazi wa Yohana walijisikiaje kusikia Yohana amekatwa kichwa. Huyu ndio Yohana ambaye katika Luka 1 mstari wa 80, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alitofautiana kabisa na mitazamo ya wazazi wake. Wazazi wake taka akae nyumbani, wao wanamtumatuma, lakini yeye alikuwa akakua, akawa anaongezeka nguvu rohoni, akawa anakaa majangwani. Hata mimi pia niko majangwani. Wazazi wangu, ndugu zangu wangependa niweko nyumbani. Mara kadhaa wamekuwa wakinipigia simu kusema rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi utusaidie kulima, rudi tuwe tunalima wote. Mara kadhaa nimwambia anashughulika na ukombozi wa taifa, anashughulika na ukombozi ambao utakuja kuwagusa hata nyinyi na maisha yenu. Si kana kwamba ni ukombozi ambao tutabeba sasa familia zetu kwenda kukaa nazo labda kwenye ofisi fulani, isipokuwa kwa sababu watu wote watakuwa wamerahisishiwa maisha na ndugu zetu watakuwemo humo ndani. Ni mambo ambayo huwa kwa sehemu yanaweza kawa yanawaumiza, kwamba kwa nini huyu ni mtu ambaye sasa anajifanya yeye ndo anaelewa sana hiyo injili ya mchungaji wake. Aje bwana, kanisani nako kunako kuna watu wanakuwa kama kimbelembele sana. Mimi niliwahi kuambia kwamba mchungaji Mbarikiwa baba yangu mpendwa sana, ambaye iwe yeye atatangulia kuondoka duniani au iwe mimi nitatangulia kuondoka duniani kwa sababu ya haya tunayofanya, ningependa iwe inajulikana wazi kwamba mimi nampenda sana babangu Mbarikiwa, nampenda sana, hata kama kauli hizi huwa siziongei maeneo yote, ni nadra sana kunikuta naongea, kwa sababu ishara inayoonyesha upendo sio kuwa domokaya na kuongea sana upendo ni nini, isipokuwa upendo ni kile kitendo cha kufuata kile ambacho mtu anakuwa anakuelekeza. Hata ukisema namuelewa, namuelewa sana Mbarikiwa, kumuelewa ni kufanya kile ambacho alitaka ufanye. Kwa maana hiyo, mimi kama mimi babangu Mbarikiwa nampenda sana, nampenda sana, na hata moyo wangu huwa niko radhi uunganike na moyo wake. Hisia zake ziwe ni hisia zangu, maneno yake yawe ni maneno yangu, muonekano wa sura yangu, namna ambavyo nitayakabili mambo mbalimbali. Ni kweli naweza nikawa sina mamlaka ile ambayo yeye yuko nayo iliyotokana na kufunikwa na Mungu kwa kazi nyingi alizofanya, lakini najizoeza kuwa na utaua, najizoeza kufanya nilichotakiwa kufanya, najizoeza kuongea nilichotakiwa kuongea, najizoeza kuwa ni mtu ambaye nitapinga, nitakemea uovu kwa lugha, kwa lafuzi, kwa tone, kwa namna ambayo kila mtu atafahamu ya kwamba uovu ni jambo baya, halitakiwi kuwepo katika jamii. Sasa ni kwa sababu hiyo, haya ni mambo ambayo yanaweza kanileta kwenye hatari kubwa, na ningependa wote wote mfahamu kwamba mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye ni most wanted sana. Juzi baba yangu Mbarikiwa alikuwa kwa RCO Mbeya, RCO Andrew Kantimbo. Andrew Kantimbo alimuuliza mmiliki wa channel ya Helbert Mlelwa ni nani na yuko wapi. Babangu hakuweza kuficha, alikuwa wazi, kwa sababu kiujumla hata ukificha utajulikana tu, na sisi hatuuzi bangi wala hatuibi, kwa hiyo hatuna haja ya kuficha chochote. Tunapigania utu na wema. Ni kwa utu na wema, hata watu kama akina Nelson Mandela waliokuwa wanapigania siasa tu waliingia magerezani mara kadhaa. Hata watu wengi sana ambao walipigania ubinadamu, akina Thomas Sankara, akina Lumumba. Sasa hao wote walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapigania utu kwa namna ya siasa. Basi akina Mikaya enzi za mfalme Ahabu, kutokana na kutoa unabii unaotofautiana na manabii wengine wote, akina Mikaya alikadhalika, sio tu akina Mikaya, akina Yohana Mbatizaji waliingia magerezani, akina Yeremia. Nami nilikuwa na ndoto ya kuwa Yeremia ambaye anaishi. Sasa mimi sikuwa Yeremia yule wa maneno, ni Yeremia wa maisha. Yeremia aliwahi kutupwa gerezani mara nyingi sana, bado hakubadili msimamo aliyokuwa nao. Hivyo niwape taarifa hii rasmi ndugu zangu na wote ambao kwa namna moja au nyingine mmenilea. Kuna kaka zangu, dada zangu wengi mligharamika kwa namna kadha wa kadha za kunisaidia. Niseme kwanza nawashukuru kwa kuwa nilizaliwa kwenu. Namshukuru mama yangu Trifonia Mgeni, namshukuru mzee wangu Isaac Mlelwa maarufu kama Mzee Mawazo. Namshukuru sana. Nawashukuru kwa kuwa nilizaliwa kwenye viuno vyenu na mlihusika kunilea, kunikuza, kunipa namna mbalimbali za nidhamu na hata maeneo kadha wa kadha ambayo ni kweli baadaye huko mbele nilikuja kuharibika mimi mwenyewe, lakini kule nyuma nilikuwa nachapwa fimbo nyingi sana ili niweze kukaa kwenye njia niliyotakiwa kukaa. Na maeneo mengi mlikuwa mna discipline ile ya kutaka mtoto asirudi nyumbani zaidi ya saa 12, kuna filamu, hakuna nini. Ni mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine huenda anaweza kaa yamechangia kidogo kwa sehemu kunifanya niwe hivi. Huko mbele hata kama nilikuja kuharibika, lakini baadaye kuhubiriwa Injili na kurudi kwenye original ya binadamu au kurudi kwenye kufanania asili ya mwanadamu ilikuwa kazi nyepesi kwa sababu ya kule nilikokulia. Pia sikuwa nimekulia mazingira ambayo niliharibiwa sana, labda kuanza kuzini toka nikiwa darasa la kwanza au toka nikiwa mdogo darasa saba ngapi. Kwa hiyo ndio maana kutata matukio maovu kuyafanya ilikuwa ni jambo gumu. Mimi nawashukuru sana lakini neno gumu kidogo la kuambia ni kwamba huwa tunazaliwa kwenye viuno vya binadamu, lakini huwa vinavyotuumba sio viuno vya binadamu. Ndio maana wako wanandoa wanakaa miaka lakini hawazai watoto. Kwa maana hiyo, kiumbacho mtu si kile kitokacho kwa baba na mama. Kiumbacho mtu ni pumzi itiayo uhai kutoka kwa Mungu. Mimi naamini ya kwamba nilizaliwa kwenye hiyo familia na kuwa na ndugu wa namna kadha wa kadha ili kuweza kulelewa au kufundishwa maadili fulani. Lakini katika yote hayo, mimi niseme kwamba mimi ni sadaka ya Mungu, mimi ni mali ya Mungu. Nafahamu kweli wako wengi ambao kwa namna kadha wa kadha wamejipambanua kwamba wao watamtumikia Mungu kwenye familia. Wako wengine wameokoka, wengine ni makatekista na vinginevyo. Lakini mimi nimechagua kuwa sadaka ya Mungu kama kina Yohana Mbatizaji waliokatwa vichwa, kina Yeremia. Naamini ya kwamba saa ya Yohana Mbatizaji kukatwa kichwa, wazazi wake hawakujisikia vizuri hata kidogo. Hawakujisikia vizuri hata kidogo. Mimi sihitaji kuacha utata wowote duniani kwamba takuwa ni kanisa lake lilikuwa linamtuma. Hapana, Mbarikiwa hajawahi tuma mtu yoyote, isipokuwa mimi nina shauku ya kufanana na Biblia. Yaani mimi nataka Biblia nifanane nayo, iwe ndio, yani mimi niwe Biblia yenyewe, hiyo ndio mimi. Ndio kwa sababu hiyo kutaka kufanana na Biblia kuna gharama kubwa. Sasa jambo la msingi ni kwamba Hata nisingeongea ningekufa, ningefungwa, ningekamatwa. Na mimi huenda nitakamatwa kwa namna ambayo aidha hata dhamana yangu itakataliwa au nitapotezwa kuelekea kusikojulikana, kwa kuwa huwa najaribu kutumia lugha na hisia ambazo huwa nazihisi ndani ya moyo wangu na maumivu kuweza kuongelea namna yote ya jambo ambalo huwa haliko sawa. Kwa hiyo nitoe tena salamu hizi za BURIANI. Kufa jamani, ukiongea huwa unakufa, usipoongea unakufa. Ukiwa mpole unakufa, ukiwa mkali unakufa. Mwisho wa yote unachosema, inawezekana Bwana alitoa watu wenye roho mbaya wametwaa, jina la Bwana lisikitike. Inawezekana Bwana alitoa watu ambao wanaongelewa makosa yao na kuchukia, wanatwaa, jina la Bwana linasikitika. Inawezekana Bwana alitoa na hatimaye Bwana anaruhusu waovu na wachukiao neno lake watwae, na jina la Bwana linasikitika. Kwa hiyo swala la jina la Bwana kusikitika ni kwa sababu nakuwa limepoteza moja kati ya askari, lakini Mungu nyakati nyingine huwa anayaruhusu hayo kwa ukombozi. Na mimi kiujumla sina mtetezi wa moja kwa moja, na watu wanaweza wakaniwekea dhamana, lakini mtetezi wa moja kwa moja ni Mungu tu. Hapa tulipo kwa kweli ni eneo baya sana, na hata hivyo tumeshaharibu. Yaani kama mimi yale niongea kule nyuma nishaharibu sana. Hata kusema uishie tu hapa, bado kule nyuma tayari ushaharibu sana. Kwa hata ukishia hapa unakuwa tayari ni wanted, most wanted. Ziko nyakati unafikiria labda nisimamishe kazi, niwe nakaa tu nyumbani, lakini sometime unasema no, siwezi nikakaa tu nyumbani, nitakuwa nakula nini? Nitatakiwa niendelee kufanya kazi, maeneo ambayo nitatakiwa nitembee, nitatakiwa nitembee. Yote atakayekuwa ananitafuta, of course mkono wa hao wanaitwa serikali ni mrefu, so anywhere anaweza kutafuta. And by any means kufa utakufa tu. So mimi nitaendelea na mambo yangu kama kawaida, na ningependa tu lolote likitokea kwenye maisha yangu uhesabike kama uzembe wa marehemu au uzembe wa aliyefungwa. Kufa jamani, tutakufa, kuishi ni fumbo. Mtu mmoja aliwahi sema kwamba siku ile ambayo nilizaliwa ningejua kuwa nitakufa nisingezaliwa, kwa sababu ni kama Mungu alikuwa anatutega kuishi duniani. Lakini kijumla Mungu alitaka tuishi duniani na tufanye vitu fulani vibadili hali ya hewa. Basi Waislamu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sote tulitoka kwa Mwenyezi Mungu na hatimaye sote kwake tutarejea. Sauti ya mtoto wa mtu aliye toka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde litainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Na ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa, hata kuuawa katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha. Amen.